Nimewaita ili kupitia kwenu tutangaze kwa umma kwamba kuanzia tarehe 2 Disemba mwaka huu mpaka tarehe 4 Disemba mwaka huu tutaendesha kongamano na maonyesho ya 9 ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yaani the 9th National Science, Technology and Innovation Conference and Exhibition STICE. Kongamano hili na maonyesho haya ambayo yanaratibiwa na Wizara kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH yatafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Kongamano hili litajumuisha watafiti, wabunifu na wadau kutoka sekta mbalimbali ndani na nje ya nchi hii. Kongamano hili litafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamo tarehe 2 Disemba 2024. Katika hafla ya ufunguzi wa kongamano, Mheshimiwa Rais pamoja na masuala mengine atafanya mambo makubwa yafuatayo. Kwanza, atazindua rasmi mfuko wa mikopo wenye kianzio cha shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya kusaidia ubidhaishaji na ubiasharishaji wa bunifu na teknolojia zinazobuniwa na vijana wa Kitanzania. Pili, atakabidhi hundi yenye thamani ya shilingi bilioni 6.3 kwa watafiti 19 katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change, ikiwemo nishati safi ya kupikia. Na tatu, atawatambua na kutoa tuzo maalum kwa wanasayansi na wabunifu ambao matokeo ya kazi zao yamechangia kwa sehemu kubwa sana kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kijamii ndani na nje ya nchi hii. Kabla ya hafla ya ufunguzi, Mheshimiwa Rais atapata fursa ya kutembelea maonyesho ili kujionea baadhi ya matokeo ya utafiti na bunifu ambayo yamechangia katika kubadili mfumo wa kiuchumi na kijamii hapa nchini. Hii ni fursa adhimu kwa watafiti na wabunifu nchini kuthibitisha mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika maendeleo ya nchi yetu. Hivyo ninawaasa washiriki kwa wingi katika maonyesho haya. Kauli mbiu ya kongamano kwa mwaka huu ni matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika kuhimili changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na kuchangia kwenye uchumi shindani. Kauli mbinu hii inalenga kuhamasisha msisitizo katika kutumia bunifu na teknolojia zetu kwenye kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na kuchagiza uchumi shindani na endelevu. Kwa muktadha huo, serikali inaendelea kuhakikisha kuwa mipango mbalimbali ya maendeleo nchini inasadifu sayansi, teknolojia na ubunifu. Ni imani yetu kuwa kupitia kongamano hili serikali itapata michango ya kisera na kitaalamu ambayo itasaidia kuimarisha sera, mikakati na juhudi nyingine zinazolenga kuimarisha mchango na mshikamano baina ya taasisi, sekta binafsi na wadau wa maendeleo katika kuendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo kuu ya kukuza uchumi na kuboresha maisha ya Watanzania. Ili kufanikisha na kufikia malengo yaliyokusudiwa, natumia fursa hii kualika Watanzania wote pamoja na wadau mbalimbali kutoka sekta ya umma na binafsi ndani na nje ya nchi kushiriki katika kongamano hili la STICE. Ushiriki wenu ni muhimu sana katika kuleta mawazo na mikakati mipya, kuimarisha utafiti na ubunifu na kuhakikisha kuwa matokeo ya utafiti na ubunifu yanajibu mahitaji na kutatua changamoto za maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Aidha, kwa kuwa kongamano hili litarushwa mubashara, ninawaasa Watanzania wenzangu na wadau wengine ambao kwa sababu mbalimbali watashindwa kushiriki moja kwa moja kwenye kongamano hili walifuatilie kupitia mitandao ya jamii na vyombo vya habari. Mwisho, napenda kuishukuru timu nzima ya maandalizi ya kongamano hili la 9 la sayansi, teknolojia na ubunifu. Ni matumaini yangu kuwa STICE ya mwaka huu itakuwa ni hatua nyingine muhimu katika safari yetu ya kujenga taifa linaloongozwa na sayansi, teknolojia na ubunifu. Aidha, kwa umuhimu mkubwa, ninawashukuru waandishi wa habari na kuendelea kuwaomba kuhabarisha umma juu ya manufaa ya kushiriki kongamano hili kwa mustakabali mpana.